Kimsingi hapa limenileta jambo moja. Pamoja na yote, nimekuja kukupa taarifa kwamba kuanzia muda huu ninaozungumza, mimi na wewe mahusiano ya kimapenzi yameishia hapa.
Mbona imekuwa ghafla sana Mustafa? Ni kwa sababu gani? Kwani kuna sehemu yote nimekukosea?
Hapana, ni vile nimeamua tu kuanzia sasa hivi nataka kubaki na mke wangu Mwanaisha. Yeye ni mwanamke pekee ambaye alinivumilia nyakati zote. Ni mwanamke pekee ambaye nilikuwa naye kabla hata sikuwa na chochote katika maisha yangu. Kwa hivyo nimejuta kwa yote ambayo yametokea na makosa ambayo nimemtendea. Kimsingi nataka kumfanya mke wangu ajione ni mwenye thamani. Kwa hivyo tutaendelea kulea huyo mtoto ambaye unaye, lakini swala la mahusiano ndio limekomea hapa.
Hapana Mustafa, huwezi kunifanyia hivi. Umeharibu maisha yangu. Tazama, nimeacha kila kitu kwa sababu yako. Ni wewe uliyeniambia niache hata kazi kwenye nyumba yako. Ni wewe uliyenishawishi mimi kubeba huu ujauzito. Mustafa, nitawezaje kumlea mtoto wangu pasina kuwa na baba yake?
Labda ni vile hatujaelewana, lakini kimsingi sikukwambia kama huyo mtoto mimi nimemkataa au nimekataa ujauzito uliokuwa nao. Hapana, ila nimeamua kuachana na wewe katika swala zima la kimahusiano ya kimapenzi. Yaani mimi na wewe hatutakuwa wapenzi tena. Lakini hiyo haimaanishi kwamba eti nitaacha kulipia huduma na gharama nyingine. La asha. Kila kitu kitaendelea kama kilivyokuwa. Hata hii nyumba utaendelea kukaa, kwani nitalipa kodi ya muda mrefu zaidi.
Aidha, mkuu wa kanda maalum anaripoti kwamba bwana huyu Mkude wa Kudele walivamia katika nyumba ya tajiri mmoja anayefahamika kwa jina la Mustafa Mayengo, na hapo bwana walitaka kuvamia na kuchukua kila kitu. Lakini baada ya bwana Mustafa na mke wake kumgundua bwana huyu Mkude, ndipo majambazi yakaamua kutoweka. Na baada ya majambazi kutoweka, huyu bwana Mkude kwa sasa anatafutwa na jeshi la polisi. Na zawadi nono sana imetangazwa kwa yote ambaye atafanikisha kukamatwa kwake. Wananchi, changamkini fursa mubashara moja kwa moja, acheni kubeti. Kazi hiyo hapo, milioni 10 itatolewa kwa mtu atayefanikisha kukamatwa kwa bwana Mkude wa Kudele.
Milioni 10?
Jamani,
Ukisikia mtu umelala maskini unamkata jindoi. Sasa hii si fursa, inabidi niitumie. Yaani watu wananitafuta mimi atenipata anapewa milioni 10.
We, nisubiri nini hapa? Cha kufanya inabidi nijipeleke polisi mwenyewe nikachukua milioni 10 yangu. Pale namwambia jeshi kanda maalum, polisi wangu afande, nisikiliza kwa makini, mimi ndio Mkude, picha mnayo, si ndio? Wanted. Sasa nimekuja hapa kwanza nipeni milioni 10 ya huyo aliyesababisha dongero na kukamatwa kwake. Wakisema bwana milioni 10 hapa toa namba ya wakala au taja namba benki, naambia namba ya benki ingizeni milioni 10, akiingiza milioni 10 namwambia kamanda polisi maalum, naambia njoo pembeni tuongee kidogo, kwa milioni 2. Kweli hapa nitafanikiwa, maisha mbona rahisi.
Ndevu, mimi nishachoka kufuga mbwa asiyebweka, umenielewa eh? Aya, nimekwambia leo kila kitu chako nimekufungashia, ondoka nyumbani kwangu. Una unachonisaidia. Mwanaume umekaa tu hapo unajilegeza muda wote misuli, muda wote nakwambia.
Mama Zinduna, na wewe na stara basi.
Ndevu, unajua kuna kitu kimoja, mtu akikuheshimu na wewe jitahidi sana umheshimu mtu huyo. Mimi nakuheshimu ndio maana nakufukuza kitaratibu, sauti nimepoza. Nakwambia ondoka. Ina maana ukishindwa kunielewa sasa hapo ndio itakuwa matatizo mengine. Mtu nanzibia riziki, mtoto wa watu naita. Na kana wewe inaonekana na mume nakosa bahati ya kupata wanaume wa maana. Wewe unaona mimi nimezeka. Uliozeka wewe, mimi mwenzako baba hapa ngoma bado mbichi ninavyokuambia. Hapa naweza nikachukua kitoto cha miaka 20. Nikatulia nacho nikamwambia mtoto, njoo hapa. Ukae na mama yako kidogo mliwaze. Unanielewa sijui? Hapo utamchukua nani?
Unataka uzekee kwangu eti unifie kifuani? Mshenzi nini? Ondoka ukafie mbele huko.
Ama kweli fadhili mfadhili mbuzi binadamu atakuudhi. Yaani wewe Mazinduna wakuja na msichana mbichi wewe kuna bibi mzee. Mtu kipepeo kimesinyaa alikuwa nakupa kampani hapa, unaanza kuleta madharau yako ya kijinga. Hapa mtaani watu walikuwa wanakuona wewe mama mjinga, mama mpumbavu, mama asina maana. Kwa hiyo unadhani mimi nilikuwa sijui habari zako kwamba unatembea na vitoto vidogo? Wewe unadhani mama mkubwa kama wewe mtu mzima wa kutembea na vitoto vilivyokuzaa, vitoto umri wa kutembea na Zinduna mwanao, ulikuwa unaona jambo jema hilo mbele ya jamii? Na kuuliza wewe ulikuwa unaona jambo jema? Kwa hiyo mimi nimekuja kwenye maisha yako kwa sababu si kana kwamba nimekuja na kubembeleza sana. Huna lolote. Mazinduna, tukiongelea ukweli huna maajabu yote. Wewe una maajabu gani sasa? Labda nikuulize unavyojiona una maajabu gani? Au unataka nianze kuongea kwa ukasirike useme na kutusi? Sikutusi. Huna unaloliweza lolote. Na nakwambia hivi, mimi nipo hapa kukusikiliza, si unanielewa? Usinifukuze kama unafukuza mbwa, tuelewane, niheshimu mumeo mimi.
Eti niheshimu mumeo mimi? Hivi we ndevu, ungekuwa na akili timamu kama ungetaka nikuite mume, unataka heshima ya mume. Aya, kuna siku ushatoa hata shilingi 200 tu useme leo hii tununue miogo tule, ushawahi kutoa? We kila ukiamka eti yo, nimeamka leo majini yameniambia sijui yanataka kula nyama. Alafu hela utoe, hela nitoe mimi. Unaona mimi mjinga nini kunimalizia hela? Nani alikuwa na mstiri mwenzake? Alafu unavyosema sina maajabu. We ndevu wewe, yaani wewe nakwambia siku nitakwambia nitakuwekea huku asali afu huku niko mimi. Nakwambia tuendelee afu kula asali. Tunaendelea kula asali. Wewe mwenyewe utaanza utashangaa unachukua asali unapaka usoni baada ya kula mdomoni. Utamu nilokuwa nao, utamu kukondoliza kupitiliza. We ndevu vipi? Yaani mimi nakuongelesha taratibu uondoke, hutaki naanza kukupigia mikelele na kuambia umenielewa. Toka nyumbani kwangu mshenzi, toka nyumbani kwangu. Nimetaka mimi sitaki ngonjera zako, sitaki kustiliwa wala nini. Niache na maisha yangu. Kutembea na vitoto na kuhusu nini? Inakuhusu nini? Nawe katafute vitoto tembee navyo. Ondoka nyumbani kwangu mshenzi mmoja wewe.
Basi. Basi mama Zinduna naondoka. Usitake kunidhalilisha bwana. Mimi mtu mzima mwenzako. Zinduna kweli wanifukuza. Basi niangalie hata mara mbili mbili. Yaani HB kama ile unaacha liende. Mazinduna. Yeye mwenzako mimi hata pa kulala sina. Niko nalala kilingeni. Hapa kidogo nikajua labda wewe mjane. Na tuzaga wanawake wajane mama ntilie au mimi ndo nawapenda. Sababu kila kitu mteremko, mseleleko. Mazinduna unaniacha kweli. Waniacha Mazinduna, mimi mwenzako ujue nakupenda wewe. Yaani naomba usiniache. Ikiwezekana basi nipe hata miezi mitatu miwili nitafute tafute nikiwa hapa. Ubinadamu tumetoka mbali jamani.
Dada samani, unijui sikujui. Naomba hiyo video usitume sehemu yoyote ile. Mimi nipo tayari kukutana naye sehemu yoyote kwa sababu ya mazungumzo.
Hebu tulia mwanamke. Nisikilize kwa makini na ufuate haya maelekezo. Unatakiwa kunipatia kiasi cha shilingi milioni 50 ili niweze kuitunza hii video, nisiweze kuisambaza mahali popote pale. Kwani hata namba ya mume wako ninayo, ninaweza nikamtumia pia. Nitakuonyesha hilo kwa ushahidi ukitaka. Usijichoshe, mimi sina lolote la kuzungumza na wewe, isipokuwa nataka ukija kuonana na mimi hakikisha una milioni 50 mkononi mwako. Sijui tunaelewana vizuri. Vinginevyo baada ya siku tatu hii video itasambaa kwenye kila mtandao wa kijamii unaojua.
Zinduna, kimsingi nimekuita hapa, nataka unisikilize kwa makini sana, tena sana. Unajua, ni kwa muda mrefu sana wakati fulani ulikuwa ukitaka nikupe talaka, ukidai kuwa huwezi kuishi mkewenza, lakini hali ikabadilika ghafla, lakini hata tabia na kila kitu chako kikabadilika. Sasa mimi kuna kitu nilikuwa nimekaa nikatafakari. Zinduna, nisamehe sana kwanza kwa kupotezea muda wako, lakini pia kama nitakwaza kwa hili ninalosema. Lakini binafsi nilitamani sana tungerejea kwenye ule msimamo wako awali. Unaonaje kama ningekupa talaka uwe huru na maisha yako?
Mustafa, Unasema nini? Unipe talaka? Mimi kwani nimesema nataka talaka? Na imekuwaje ghafla bin fu? Imekuwaje na kuuliza Mustafa umerogwa tena? Umerogwa tena na kuuliza. Yaani unanipa talaka kwa mfano, kama ulikuwa unataka kunioa ungeniacha toka muda. Mimi siniacha mwanaume wangu ninayempenda. Leo unaniacha mimi naenda wapi? Unaniacha unamwachia nani na kuuliza?
Zinduna, kimsingi ni kwamba mimi niko tayari hata kukulipa gharama ya fedha kwa ajili ya kufidia muda unaosema, lakini kiukweli ninataka ubaki huru na maisha yako na mimi nibaki huru, kwa sababu hata kama utaendelea kuwa mke wangu nitajidanganya nafsini mwangu, sintakupenda. Badala yake tutaishi tu kimazoea. Hivyo naomba nikuache huru na wewe ukaanze maisha yako mapya.
Hey, eti nakuacha huru ukaanze maisha yako mapya. Mustafa, jiangalie, tutaenda kumaliza mahakamani na kwambia tugawane mali, tugawane mali. Mimi sipoteza muda wangu, unataka kulipa gharama gani? Unipe mimi milioni 2, milioni 3, ndo maana yake unikadiria. Nakwambia tupige mahesabu mali yako na mali zako tugawane, niondoke zangu tuachane kwa usalama.
Zinduna, acha kuzungumza vitu kama mtu asiyeelewa. Mali gani ugawane na mimi? Hivi wewe nimekuoa Zinduna, huu ni mwaka wangapi? Tangu tuoane huu sasa ni kama mwaka wa 5. Unazungumzia mali ambazo umezikuta nilizozichuma mimi na mwanamke wangu Mwanaisha. Hivi unajua Mwanaisha amepitia shida ngapi na mimi hadi tumefika hapa? Kuwa mstaarabu. Nimekwambia nitakulipa fidia ya muda ambao nimekupotezea, lakini si kutaka kuongea vitu vya kijinga unavyozungumza sasa hivi.
Nakwambia hivi, yani wewe kama umejipanga na jambo hilo umenishtukiza, lakini mimi nimelipokea hivyo hivyo nilivyokuja. Tutapambana Mustafa. Wewe sasa kunipotezea muda unione mimi mjinga. Eti unaniambia tuachane, tuachane hiyo vipi? Nilikutuma utanioa na kwanza nilikutuma unaona na wengine. Sasa nakwambia hivi, wewe unajifanya unajua. Yaani tutapambana hivyo vyote vile, yani hivyo vyote vile kiuchawi tutapambana, ila tutajua nani bingwa. Nakwambia mimi wewe uniachi. Umenielewa? Uniachi hata kidogo. Mimi bado mke wako.